Mpendwa mtazamaji wa Jugo Media, karibu tena katika kipindi hiki ambapo ni sehemu ya 8. Sehemu iliyopita tumeona ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukampata mchumba mwema na unaweza ukafanya maamuzi kwake na hata basi ukakuta mmefunga ndoa na kuoana. Na katika hiyo tayari tukaona vitabia fulani ambavyo ukiviona kwako wewe ni hatarishi, ni alama hatari katika kwa mwenzi yako na katika mahusiano yako. Sasa katika kipindi hiki cha leo ningependa tushirikishane na nyinyi katika mambo muhimu ya kufikiri kabla ya kufunga ndoa haraka haraka. Mambo muhimu ya kufikiri kabla ya kufunga ndoa haraka haraka. Kwa nini nasema hivyo? Nimeweka neno haraka haraka kwa sababu wengi tunaharakisha sana pasipo kufanya maandalizi, na wengi tunakwenda katika mambo hayo pasipo kuangalia vitu vya msingi, na mwisho wa siku baada ya kufunga ndoa tunaingia katika migogoro na kesi na mahangaiko, na hata basi tunahangaisha viongozi wa dini, tunahangaisha serikalini kuomba talaka mbalimbali, lakini kumbe kuna mambo ambayo ya msingi ambayo unapaswa kuyafikiri kabla ya kufunga ndoa. Ningependa nianze na la kwanza. La kwanza, wewe ambaye hujafunga ndoa unapaswa kufikiri juu ya afya ya mwenzako. Kila mmoja wenu anapaswa kucheki afya yake. Na hapa naposema afya, simaanishi tu afya labda kucheki HIV, hapana. Angalieni afya ya mwili na akili. Ni vitu vya msingi sana, kwa sababu unaweza mwenzako kimwili usipompima akawa na maambukizi, akawa na ugonjwa, akawa na vitu vingine ambapo vikija kulipuka ndani ya ndoa unasema huyu aliniongopea. Lakini vile vile pima akili, kwa sababu kuna wengine unaweza kusema mimi sikujua kama ni kichaa. Lazima upime akili, afya ya akili ya mtu. Na mwingine huwa anafanya matendo fulani si kwa sababu labda ni mkatili sana, akili. Ndio maana angalieni sasa hivi mnasikia baba kamwagiwa mafuta ya moto na mama, mama kauawa, mama kachinjwa, dada kachoma nyumba na mtu kamuua umo umo. Lakini la kujiuliza jamii yetu, je, ni kwa sababu ya maadili tu? Hapana, ni kwa sababu wengi wetu tunaingia kwenye mahusiano hatupimi afya zetu, hatupimi akili yetu. Tuangalie afya ya akili imekaa sawa. Tukiyazingatia haya, hakika sasa mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu. Hivyo nawe mtazamaji, hata kama hukuwahi kupima na uko kwenye ndoa, chukua neni mkapime. Si vibaya, kwa sababu sasa hivi watu wengi mnaogopana. Unalala mama jicho moja liko wazi, anajua mama baba anaweza kaninyonga. Hapana, msiogopane. Kupimana afya tu za akili pamoja na mwili ni jambo la kawaida. Lakini ya pili, tabia. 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 Andika tabia zake. Andika tabia zake. Ni muhimu sana kulifanya hili kabla hujafunga ndoa haraka haraka. Ni kweli uandiki tabia zake kwa bahati mbaya au kwa makusudi au kwa nia mbaya, hapana. Unaandika tabia zake kwa maana kwamba unajua hizi ndio tabia zake. Kwa maana sasa ukiingia kwenye ndoa unajua tabia za mume wangu, tabia za mke wangu ni hizi, itakuwa ni rahisi kuzibeba. Ya tatu, mwelekeo wake na mtazamo wake. Mwelekeo wa mwenzako ni upi? Mtazamo wa mwenzako ni upi? Angalia hayo. Je, mwenzako anapenda fedha sana? Mwelekeo wako ni fedha tu. Ukiamka tu naomba hela, naomba hela, leta hela, leta hiki. Mwelekeo wake ni fedha. Je, mwelekeo wake ni watoto? Kwamba bana mimi nahitaji watoto, kama unizalii basi mimi nitatoka nje ya ndoa. Mwelekeo wake ni upi? Labda mwelekeo wake ni kukata shauri, anasusa tu, mimi sitaki tena, mimi sitaki tena, ananuna kila saa, anakata shauri. Mwelekeo wake ni upi? Mtazamo wake ni upi? Labda kazi anaithamini zaidi, au kazi kwake ni nini? Anaitazamaje? Kwamba anaweza kaona kwamba kazi inachukua maisha yake yote kuliko hata familia yake. Au je, mwelekeo wake ni upi? Dini, je, mtazamo wa kidini ukoje? Je, mnashabihiana naye katika mtazamo wa kidini au ndio wale dini kali?
Ingia dini kali, hata kama wewe unaabudu kingine, yani yeye anakazana, hapana hapana. Mtazamo wake ni upi? Ni lazima uyatazame haya, uangalie mwelekeo wa mwenzako na mtazamo wa mwenzako juu ya dini zingine. Je, anaweza akafaa tukakaa naye? La nne, fikiri juu ya kabila lake. Fikiri juu ya kabila lake. Na hapa naomba niongee kwa utulivu kabisa kwamba kuoana kabila moja kuna manufaa. Kuna manufaa. Ndio maana Usukumani kulikuwa na msemo mmoja, nadhani wazee wetu zamani walikuwa wanaweka vitu kwa ajili ya kuwafanya au kufanya jamii inayowazunguka au ya eneo husika waweze kutenda kulingana na wanavyotaka wao. Usukumani ukiwa unakula walikuwa wanasema hupaswi kuongea. Lakini wazazi walikuwa wanasema unapokula ukiongea, nakwambia we nyamaza, utaoa mbali. Ukiongea utaoa mbali. Ukiongea utaolewa mbali. Lakini kumbe kuna kitu ambacho wanakifumba kwamba labda ukiongea itakuwa labda itakuletea chakula kitaweza kaingia njia ya hewa. Lakini angalia mtazamo wao kwamba walikuwa wanaogopa kwamba kumbe nikila hapa naongea nitaolewa mbali au nitaoa mbali, sitaki, nataka nioe hapa. Kwa maana yake ni nini? Wakati mwingine yapo makabila ambayo yanaogopa kuingiza kabila lingine kwa sababu za kwao. Sasa na wewe kwamba unapotazama kabila, kuoana kabila moja kuna manufaa yake, kwa sababu anajua utamaduni wako, anajua mila na desturi, anajua namna gani ya kutembea na ndugu zako. Kwa hiyo hakuna kinachomsumbua. Unapoleta kabila lingine ndani kwenye kabila lako, ni lazima ukubali kumfundisha na kumwelekeza. Lakini vile vile nasema, naongea kwa tahadhari, kwa sababu pia kuoana kwamba kabila tofauti si vibaya. Ni chimbuko la utajiri na uelewano mpya. Kwa maana kwamba sikatai kwamba sasa kwa sababu lazima nioe kabila wangu, unaweza ukaoa kabila mwingine. Ni sehemu ya utajiri vile vile na maelewano, mnachanganya. Lakini nazungumza katika ufanisi ulio mzuri ili kuondoa migongano mingine. Wakati mwingine kuoa kabila lako inakuwa ina manufaa makubwa, kwa sababu anakuwa anajua mila na desturi zenu, na hata anajua, hata wakati mwingine hata akiongea anaona kabisa kwamba naongea na watu wanajamii, naongea na watu wa jamii yangu. Lakini unapooa kabila lingine ni nzuri vema, lakini utofauti wake unakuja sasa, unabidi umfundishe mila na desturi zenu. Nje ya hapo atasema kwamba mimi bana siwezi, mila zenu bana ni ngumu, sijui nini nini ni ngumu. Mwisho wa siku ni machafuko. Ya tano, makandokando ya kijumuiya. Makandokando ya kijumuiya. Ni muhimu kufikiri sana hili swala la makandokando ya kijumuiya kwa mwenzako, kwamba unakuta, naposema makandokando ya kijumuiya namaanisha kwamba unakuta mnaoana maskini kwa maskini, mnaoana tajiri kwa tajiri, au mnaoana maskini kwa tajiri. Kunahitaji nguvu ya kupokeana. Mkioana maskini kwa maskini, ndio ni makandokando hayo, kunahitaji nguvu ya kupokeana, kwa sababu wakati mwingine kunafikia mahali huu maskini utaisha lini? Unaweza ukagazabika kwa sababu ya umaskini ule, ndoa yenu ikachafukwa. Kwa ni mambo ya kufikiria, huyu ni maskini mwenzangu, je, itakuwaje? Lakini wakati mwingine mnaweza mkaona maskini mkapendana mkajuana vizuri, kwa sababu wote nyewe mko kiwango sawa. Lakini wakati mwingine mbaya zaidi kuoana maskini na tajiri. Maskini na tajiri, lazima ufikiri kwamba huyu anaweza kanitesa kwa sababu ya mali zake, anaweza kanyanyasa kwa mali zake, hata kama hahitaji kukunyanyasa, lakini wewe utamsingizia yeye, kwa sababu una hela, kwa sababu una kazi nzuri, ndio maana unanyanyasa. Mwisho wa siku nini? Hamtaweza kukaa katika mahusiano mema. Na hata wakati mwingine kuna wengine wanaoana matajiri kwa matajiri hivyo hivyo, wanaweza kukaa pamoja, lakini baadaye ikawa ni ngumu. Lakini yote haya makando kando ya kijumuiya yanahitaji nguvu za Mwenyezi Mungu ili muweze kupokeana. Ya sita, jambo la kufikiri ni elimu. Elimu. Elimu ni kwamba kuwa na kiwango sawa kielimu inasaidia sana. Ndoa itapendeza sana. Unaweza usitazame katika jicho fulani la elimu, Lakini ukiangalia mara nyingi sana katika jamii yetu unakuta baba kama ana elimu haina shida, ana degree yake, mama hata darasa la 7 haina shida. Lakini mbaya zaidi mama awe na elimu, baba elimu yake ya chini, hata na diploma, mama na degree, hapo ndio shida. Unanidharau kwa sababu umesoma sana, unanidharau kwa sababu una degree, inatokea shida. Lakini mkiwa wote viwango sawa, darasa la 7, darasa la 7, au degree wote, diploma wote, certificate wote, hakuna shida, kwa sababu kila mmoja atajiona kwamba anamheshimu mwenzake kwa sababu hakuna aliyemzidi. Kwa hiyo ndoa wakati mwingine huwa zinapendeza kwa sababu wapo wanaishi watu wenye kiwango cha elimu sawa, elimu sawa. Magomvi mengine yanakujaga maofisini kwa sababu tu, sio kwamba nini, mtu anazunguka lakini analenga kwamba huyu ni kwa sababu ya elimu yake, ndio maana mimi ananyanyasa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, elimu ni jambo la kuzingatia sana na la kufikiri kabla hata hujaharakisha kufunga ndoa. Na la saba ambalo la mwisho kabisa, dini. Dini. Dini sawa ni usalama tosha kwa ndoa, ni kweli kabisa. Lakini dini tofauti lazima uwepo uvumilivu na kuheshimiana. Sisi tumechanganyikana katika ulimwengu huu, kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna wapagani, si kuna waabudu miungu mingine, kila aina ya dini vipo. Kuna Pentekoste, madhehebu haya, makanisa mbalimbali. Sasa unapokuja kuoana na mwenzako, wewe ni Mkristo, mwenzako ni mlokole, au mwenzako ni Mpentekoste, mwenzako ni Msabato. Sasa je, mtaweza kukaa pamoja? Mtaweza kuvumiliana? Mtaweza kuheshimiana? Ni kweli wapo waliofanikiwa kufanya hivyo, wakaoana na wakaheshimiana. Lakini mara nyingi watu ambao wanaoana katika dini tofauti wamejikuta katika mahangaiko makubwa sana. Na ndio maana hata sisi kanisa Katoliki katika upande wa dini tuna ndoa inaitwa ndoa mseto. Ndoa mseto manake ni Mkristo Mkatoliki anakuja kuambatana na mtu ambaye si Mkristo Mkatoliki, ambaye ni wa dhehebu lingine. Kwa maana kwamba sasa anapewa ruhusa na askofu huyu aweze kufunga naye ndoa, afunguliwe Mkristo wetu apate kumpokea Ekaristi Takatifu na masakramenti mengine. Lakini kimsingi hiyo inahitaji ruhusa ya askofu. Lakini kimsingi kwamba kuoana katika dini ambayo ni tofauti kunaleta mtafaruku mkubwa sana katika jamii. Na ndio maana niwaalikeni sasa na kukualika wewe mtazamaji, ni lazima kipengele cha dini usikipuuze hata mara moja unapotaka kuanzisha familia. Kitazame kwa jicho la pili na mtazame mwenzako ana mtazamo gani juu ya dini yako na wewe una mtazamo gani juu ya dini yake, na hatimaye sasa Mwenyezi Mungu awajalie uvumilivu, awajalie kuheshimiana. Wewe heshimu dini ya mwenzako na yeye aheshimu dini yako, na wakati mwingine kuvumiliana katika mengine ambayo kwa namna moja wengine inawezekana ni makwazo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akujalie katika haya ambayo tumeangalia leo, mambo 7 muhimu ya kufikiri kabla ya kufunga ndoa haraka haraka, basi aweze kuwa mafanikio kwako na kusaidia katika maisha yako, na hatimaye basi uweze kumpata mchumba, mke aliye bora au mume aliye bora kwa njia ya kipindi hiki cha Ndoa Yangu. Mwenyezi Mungu akubariki katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.